Oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la la, oh la la la.
Naitwa KISHANDU. Sanaa ya bongo bado tunajitahidi kupambana na mwezi wa kwanza na mkakati wa kuachia tena filamu yangu mpya. Naomba watu mnipokee, nakuja kivingine, nakuja kitofauti. Kuna mengi ambayo nadhani mmeona kwenye KISHANDU, lakini trip hii kwenye Chaka la Simba haina kupoa, haina kutilitili, yani mjiandae kama mnavyonijua KISHANDU huwa sikosei.
Ungesema mapema kuliko moyo wangu umeutema. Hivi ni kweli Naomi unitaki tena? Kila nikifikiria huwa nashindwa hata kuhema. Umeniacha kisa sijui chapaa, umeondoka mpenzi, umenikataa.
Sanaa ya bongo bado
Ya usimshangae balesa, mimi na pesa kaambua cheki livyoshemiliwa, mimi mwenyewe kishua kali kama mbogo, uvumilivu na mshinda, wanakuja na madhali vingi vya thamani, wanakuahidi vingi kipenzi, niache mimi, lakini wewe ujali, wanivumilia kipenzi, kisha sema mengi tabadilika.
sapoti kwa wasanii wakubwa tunazipata, lakini uwafate sana, na pia vile vile sisi wasanii ambao tunaanza hatuhofii, umeona, hatuwahofii wasanii wakubwa kwa sababu tunajua tunachokifanya na wao wanajua wanachokifanya.
Oh, oh, nina mimi tunatoka mbali mimi nawe, sio sikize wapambe wanaotaka kutugombanisha.
Of course kila kitu kina ladha yake. Mtu unaweza kuwa msanii mchanga lakini ukafanya kitu kizuri kuliko msanii mkubwa. Mimi niwahakikishie kuna kitu kizuri kinakuja. Tuwe tayari. KISHANDU nataka kuwaletea mabadiliko katika tasnia ya filamu.
Kidonda changu cha mapenzi ni kwamba sijapona, labda ungetoka kipenzi pale ningekuona kuliko kuniacha kisa sina chapa kuliko kuniacha imani na mkataba yeah.
Tujiandae mwezi wa kwanza mwakani, Chaka la Simba nalidondosha KISHANDU Official. Kuhusu uzinduzi, sio lazima kila mtu azindulie Mlimani City. Kuna mashabiki wetu wengi wapo vijijini, wako sehemu hawana uwezo wa kulipia hicho kiingilio cha Mlimani City.
Wema yawanidole kama nimekosa baby I'm sorry, baby mama yawanidole kama nimekosa.
Unatoka pale kuzindua filamu Mlimani City, unategemea nini? Mimi siwezi kuzindulia filamu Mlimani City kama nina mashabiki zangu wako Pwani, nina mashabiki zangu wako Mtwara. Mlimani City wanafikaje? Hapana. Filamu yangu ninatamani nimshirikishe JOHARI, namkubali sana JOHARI, nampenda JOHARI.
Ungesema mapema kuliko moyo wangu umeutema.
Napenda heshima yake na heshima bado ambayo anayo mpaka leo.
Hivi ni kweli Naomi tena? Kila nikifikiria huwa nashindwa hata kuhema.
Big up sana JOHARI. Najua salamu zangu unazipata, lakini natamani siku moja kufanya kazi na wewe.
Umeniacha mpenzi kisa chapaa, umeondoka mpenzi huku na tamaa.
Natamani kufanya kazi na wewe siku moja.
Oh, one test microphone, one test microphone.
Mi labda nizungumze kitu kimoja ambacho labda watu wengi hawakifahamu.
Hey yeah, niko na producer Dul.
Mi simhofii msanii yoyote mkubwa. Sijawahi kustuka wala kushtushwa wala pressure kwamba eti yo kuna msanii anafanya kitu fulani.
Dula Dula Seri Kishandu.
Hapana. Kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana fungu lake na kila mtu ana nyota yake.
Baby I'm sorry, also no kepole.
Fanya kama unafanya, mimi nafanya.
Kama nimekosa, ninaomba msamaha.
Nafanya ninachokijua mimi, najua ni sahihi. Mimi ninachotaka kuambia labda mashabiki zangu wawe na amani, wawe makini sana kuangalia nini nafanya.
Yeah, ninaomba msamaha.
Na mabadiliko fulani ambayo nimeyaleta kwa haraka, hamna mtu anaweza kuyagundua.
I take over. Microphone check.
Ni hivyo.
Safi boy and Dula Sheri Kishandu.
Kikubwa ni ubunifu. Mimi nadhani ni ubunifu.
Teacher. Mtoto wa Kiba, watoto wa Kiba, watoto wa Kiba.
Kikubwa ni ubunifu. Mimi nadhani ni ubunifu tu. Kwa mfano huyu msanii anaitwa Dudubaya, anajiita Konki, Konki Master. Ana majina mengi. Ule ni ubunifu ambao anaufanya ili kuwavutia mashabiki wake. Sawa. Sidhani kama lile jambo Konki Master, Konki, kama angekuwa analifanya msanii mdogo, kama angekuwa na jina kiasi hicho, hapana. Lingesikika, lingeonekana, lakini lisingekuwa na jina kiasi hicho. Ila leo hii Dudubaya anafanya kile kitu Konki Master, kama hivyo Wasafi Festival wamemchukua, wanazunguka naye, wanazidi kumboost, anaanza kunyanyuka tena. Ndio maana nikasema jambo, kama mnakumbuka kuna kitu niliongea, usimhofie msanii mkubwa, kwamba kuna uwezekano mkubwa anachokifanya yeye hata wewe unakiweza. Mimi simhofii mtu, mimi nafanya sanaa, nafanya mimi ninavyoweza. Mashabiki wangu niwaweke tu wazi kwamba wawe na amani, mimi nipo hapa. Kuna huyu msanii anaitwa Duma.
Oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la la, oh la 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 la.
Duma kajichukulia umaarufu, amefanya filamu nyingi, lakini mimi binafsi sijaona kikubwa ambacho kakifanya kinaweza kumshtua mtu mwingine. Hata mimi msanii mchanga au msanii mchanga anayeanza, basi ije iwe yani mshtue, hapana.
Ungesema mapema kuliko moyo wangu umeutema.
Mimi sijaona Bongo bado sijaona.
Hivi ni kweli Naomi nitaki tena?
Nina imani kabisa mimi ndo nakuja kufanya mapinduzi ya sanaa, filamu, KISHANDU Tanzania official ndo mimi nimekuja kufanya mapinduzi ya filamu.
Kila nikifikiria huwa nashindwa hata kuhema. Umeniacha kisa sijui chapaa, umeondoka mpenzi, umenikataa. Ya usimshangae balesa, mimi na pesa kaambua nilivyoshemiliwa, mimi mwenyewe kishua kali kama mbogo, uvumilivu na mshinda, wanakuja na madhali vingi vya thamani, wanakuahidi vingi kipenzi, niache mimi, lakini wewe ujali, unanivumilia kipenzi, kisha sema mengi tabadilika.
Tungoje mwezi wa kwanza, tuangalie mwezi wa kwanza nini nataka kufanya, ili kila mmoja atege masikio yake aangalie KISHANDU nini. Tangu afe KANUMBA pengo lipo. Pengo lipo kwa sababu Yule jamaa alikuwa na uwezo, alikuwa na fikra, alikuwa anaheshimu mpaka wasanii wachanga.
Yeah.
Yani leo hii huwezi kuta Lei akafanya sanaa na msanii mchanga, tayari kashajiona yeye ni star. Mimi simhofii mtu. Kama mnakumbuka nilikiongea hicho kitu kwamba katika sanaa simhofii mtu, kwa sababu sanaa ni kipaji ambacho mtu anazaliwa nacho. Sasa nitashangaa kama nitamhofia mtu ambaye yeye amezaliwa na kipaji kama mimi nilivyozaliwa na kipaji. Kikubwa ni kujibusti, kujichanganya, kufanya matangazo mengi. Na mimi bado napokea matangazo, nishafanya baadhi ya matangazo mawili matatu na naendelea kupokea matangazo. Hii yote ni katika harakati ya kuhakikisha watu wanapata ujumbe ambao mimi nautoa. Ya, naimba. Kipaji cha kuimba ninacho.
Yeah.
Na nafanya edit na shoot actors ni mimi mwenyewe, yote nafanya.
Ungesema mapema kuliko moyo wangu umeutema. Hivi ni kweli Naomi nitaki tena? Kila nikifikiria huwa nashindwa hata kuhema.
Kwa hiyo jambo kama mnakumbuka nilishawaambia, usije ukamhofia msanii mkubwa.
Chapaa umeondoka mpenzi, huku natambaa. Yeah.
Kile ni kipaji ambacho mtu anazaliwa nacho, anacho. Kwa hiyo kama leo wewe umeamua kufanya sanaa na unafanya sanaa fresh vizuri kabisa, basi wewe una kipaji na umezaliwa nacho. Kikubwa ni kwa juhudi zako, yani ni juhudi zako tu kuhakikisha sanaa yako unaisongesha mbele. Lakini mimi labda nikwambie kitu kimoja, usikatishwe tamaa na msanii mkubwa. Sometimes unampigia simu hapokei, unamfuata paka kwake, unaishia getini. Alafu ukiuliza eti msanii mkubwa ana jina kubwa, lakini pesa hana, maskini. Sasa msanii unaanzia kwenye pesa. Kwanza uwe na pesa. Ukiwa na pesa wewe ndio msanii mzuri. Kama huna pesa bana, wewe ni oili chafu.
Over. Zofi Boy and Dula.
KISHANDU.